Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri al-mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala faradha al-hajja takribatan lid-din wal-jihada izzan lil-islam wal-amru bil-ma'rufi maslahatan lil-awam wan-nahyi 'anil munkar rad'an lis-sufaha wa silati ar-rahmi man mata lil'adad. Maneno mazuri katika hikam hii namba 256 au na 252, Amir al-Mu'minin akiendelea kuzungumzia sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaradhisha matendo mbalimbali na ibada mbalimbali. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha hija ili kwa ajili ya kutuweka karibu na dini. Kwa hiyo ibada ya hija mtu anapoitekeleza anakuwa yuko karibu na dini, amejikurubisha na dini, anatoa mali yake, anatumia nafsi yake, anatumia muda wake kwa ajili ya kwenda kuhiji. Kwa hiyo kinyume chake, mtu ambaye ana uwezo halafu akashindwa kutekeleza ibada ya hija bila sababu yoyote, mtu huyu anakuwa yuko mbali na dini. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha jihadi kwa ajili ya kuupa nguvu Uislamu. Ameiweka jihad kwa ajili ya maadui wa Uislamu wasiweze kuuharibu Uislamu, wasiweze kuuchezea Uislamu. Iwe kuna jambo linawatisha kwamba anajua kwamba endapo wataharibu, watataka kuupiga vita Uislamu, basi kuna kitu kinaitwa jihadi ambacho kitawapa nguvu, kinawasukuma Waislamu kuweza kuitetea dini yao, kuweza kuwazuia wale maadui Waislamu wasiharibu Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha kuamrisha mema na kukataza maovu ili iwe ni sababu ya kuwatengeneza watu ambao hawajasoma. Mara nyingi watu ambao hawana elimu, watu ambao hawana mafunzo ya dini, wanafanya maovu, wanafanya maasi kwa kutokujua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha watu waamrishe mema na kukataza maovu ili wale waovu waweze kukatazwa ambao wanafanya kwa kutokujua, au vile vile wanamuasi Mwenyezi Mungu mara nyingine kwa kujua lakini kughafilika, na endapo watakatazwa, wataamrishwa, watu wale wanaweza kuacha. Kwa hiyo lengo la kuamrisha mema, kukataza maovu, ili wale ambao wameteleza waweze kurudi katika njia ya haki. Lakini wanahya anil munkari rada alis sufaha, na vile vile kukataza maovu ili kuweza kuwarudisha wale wajinga katika njia ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jambo muhimu ameamrisha silatu rahim, ameamrisha kuunga udugu. Kwa nini? Man mata lil adad, ili watu kuwa pamoja, ili watu kuwa karibu, ili watu kuweka nguvu zao pamoja. Silatu rahim ni sababu ya familia, jamii kuwa na nguvu, jamii kuwa pamoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha hili ili jamii kuwa na nguvu, ili watu kuwa pamoja, ili watu kuweza kutengeneza mambo yao kwa nguvu na bila ya kushindwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.